Kama tunataka kukuwa na revolution, lazima Gen Zs wakuwe ready kuchukua hizo political seats. Revolution hazi happen tu hivi hivi. System yetu imekuanga mbovu tangu kitambo. And it is the high time Gen Zs wajue they need to rise up, wa make sure wameoccupy hizo political offices. Na kama wanataka ku make sure ati wame succeed, kuko na five things zenye wanafaa kufanya. Number one, they need to get serious. Really serious. Juu wase wenye wako pale hivyo wako hapo hivyo kujoke. Usifikirie ati ile kupora yenye wamekuwa wakipora ati wanapora ati tu hivi hivi. Wanakuanga wakipora seriously. Ati mzee anapora akijua kupora yenye anapora ni kupora yenye hata irudi hapo hivyo tena. Wanakuanga pale hivyo ku make sure ati ukipata tu opportunity ya kupora hivi, unapora yenye itakuomosha the rest of your life. Ati hata ukikosa hiyo seat tena the next election, utaremain kuwa na do. Number two, they need to get smart. Education is the greatest weapon yenye Gen Zs walikuwanga nayo wakitokea kwa streets. Na they need to keep on sharpening that weapon. Kwa hivyo lazima tukae tukijielimisha. That's why by the way tuko hapa hivi, that's why unani watch. Juu ukitoka hapa hivi una learn kitu moja ama mbili ama ni aje? Yeah. So people need to get serious. They need to get smart. Kwa hivyo lazima wase wakae wakielimishana. Ukipata tu chance ya kuelimisha mtu ama kuambia mtu hata kaa ni kitu moja, we make sure umempasha. Hata kaa ni kumpasha utampasha, make sure umempasha, okay? Number three, we need to get going. Hii story ati tunaanza alafu tunakwamia katikati haitatupeleka mahali. Remember, tulianza ikafika mahali tukakaa ni kaa tuna win, lakini what happened? What happened? Si mliona kitu yenye ili happen? Kwiragwo na ngũkũ nĩ ikagĩrio mbembe. Yeah? So, if we really want to see change, tuanze kama venye tulikuwa tumeanza last time, alafu to make sure tumeipeleka mpaka mwisho. Lazima to work with the end in mind. Goal yetu ni nini haswa? Si kutegea tu ati 2027 ati tuseme ati tunaenda kwa ballot and that's all. Politics iko na two players, politicians na citizens. Kama citizens hawako ready ku play in the game of politics, then ujue politicians watakuanga the winners all the time. Citizens on the other hand watakuanga wakibaki tu huko hivyo wakiteta. And that has been the case kila time. Number four, we need to get excited. This is the Gen Z movement. Tunafaa kufeel tukiwa vibrant kabisa ati we are having this moment. Tukuwe excited, na tunakuwa excited juu tunaona we have the opportunity to change things. This is our opportunity to change things. Kama hatuta change things saa hii, wale wenye wako nyuma yetu watakam kupigana kama sisi. Saa hii hawana the powers za kupigana, so we have to fight on our behalf and fight on their behalf. Wenye walikuwa mbele yetu hawaku fight that fight. It is our moment. Lazima tuungane, lazima tukuwe organized. And lastly, we need to get home safe. Yeah? Kuko na venye tunaweza revolutionize the country bila kusikia hizo killings zenye zilikuwa zina happen. Justice has to be delivered. So ukitokea kama kuna kutokea ingine yenye tunatokea, make sure you have reached home safe na to work with the end in mind.